والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران والموصي بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل. اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونول لنا به أبصارنا وأبصاركم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما بقيتنا واستعمله سرا وعلانية. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمارنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الكبير المتعال أكرمنا بنعمة الأطفال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيل: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. وقال أيضا سبحانه وتعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال سبحانه وتعالى: يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa lutfi yake kutuwezesha kudirikana tena katika muhadhara ambao kwamba twapiana mawili matatu katika dini yetu, na hii ni amri ya Bwana Mwenyezi Mungu, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Hapa tumesomewa aya tukaelezewa na Mwenyezi Mungu, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mbele tukaambiwa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wala uridu an yut'imun, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Tuko katika mwezi mtukufu, siku ambazo kwamba alidhihiri Bwana wa viumbe Sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa kudhihiri kwake ndio ikapatikana neema ambazo kwamba zaonekana ulimwenguni kwa sasa. Na lao si kupatikaniwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ulimwengu ungekuwa katika kiza na upotevu kama walipokuwepo kabla kupatikana kwake. Walakin kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukua amri na akatukua ahadi mbele za arwaha katika alamil arwah kabla mitume wenyewe kuja, akawadhihirishia mitume ile kuwa atakuja mtume ambaye kwamba lao atawadhihiria wao katika uhai wao na wao ni mitume, basi Mwenyezi Mungu awatukua ufongeto, atukua ahadi nzito mbele ya mitume, akaambia mitume kama wale, mtume kama huyu atakapoajilia, la tu'minunna bihi, je, mtamwamini? Kwa tafsiri nyingine, la tu'minunna bihi, kwa nuni ya taukidi, mtamwamini na kisha mtamnusuru, bimaana kuifuata yale aliyokujia nayo. Na mtume mwenyewe ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Na aya kama hiyo tulielezewa jana na juzi, na ikawa haina dharura tuelezee kwa urefu, bal ilikuwa ni katika mukaddima, kitangulizi ambao kwamba ya kufungua mambo ambayo kwamba tulielekewa leo. Leo tumekewa katika barnamiji ya muhadhara kama huu, anwani yake tuambiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ma auladi, mtume na watoto. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam maisha yake aliishi vipi na maisha yake aliamiliana vipi na watoto. Haya ndo muhadhara ambao kwamba ama ndo anwani ya muhadhara wetu tuliolekewa leo. Na maal asaf, mtume na watoto ni muhadhara wa kuelezewa mwezi mzima, si kueleza dakika chache. Lakini kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala tutaelezea kwa wachache, kwa kichache ambao kwamba tutakuwa tumeafikiwa na Mola, ili na sisi tukiondoka tuweze kumjua mtume ama kujipamba na sifa ambazo kwamba mtume alayhi salatu wassalam aliweza kuishi vipi na watoto. Na watoto ni kina nani? Hawa watoto ile marhala yao yaanzia wapi? Yaanzia wapi? Huenda ikakomea wapi? Wanazuoni wakenda kakhtalifiana wengi sana. Kuna ambao kwamba waligawanya viganyo vitatu, wakatwambia kuwa watoto wana marhala tatu. Marhala ya kwanza ni mtoto kuzaliwa aishi mpaka awe miaka 7, afikishe miaka 7 ni dori la kwanza. Kisha kuna dori la pili. Dori la pili ni miaka 7 mpaka miaka 14. Hii ni dori la pili la maisha ya mtoto. Kisha ni dori la tatu ambapo mtoto baada ya miaka 14 mpaka miaka 21, yani zile saba tatu. Ana saba ya kwanza 1 mpaka 7, saba ya pili ni 7 mpaka 14, na saba ya tatu ni 14 mpaka 21. Sasa baada ya miaka 21 ule mtoto muache sasa. Lakini umwache vipi? Ndo akatwambia miaka 7 ya kwanza, ile saba ya kwanza ucheza na ule mtoto, cheza naye, fanya dhihaka naye, nenda mbio naye, panda milima ushuke naye, yaani cheza mpaka mtoto akukinae kabisa, mtoto kama yule. Kisha saba ya pili ni miaka 7 mpaka 14, na hapa ndo kipande kizito. Wanazuoni wa elimu ya tarbia watuambia hiki ni kipindi cha kumfundisha ule mtoto, kumfundisha, kumuonyesha adabu, kumfundisha akhlaki. Na tutaona tukiendelea katika muhadhara, utaona hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi salam amewaeleza watoto mambo makubwa, watoto wakiwa na miaka 7, 8 mpaka 11, akiweko Saidina Abdullah bin Abbas na Muadh bin Jabal. Kisha kuna miaka dori la tatu baada ya miaka 14 mpaka 21, wanazuoni ya ilmu tarbia watuambia ni kipindi cha kufanya suhuba na mtoto. Ule mtoto baada ushacheza naye kamaliza, ikaingia kipindi cha pili, ukamfundisha, ukampa adabu, ukamwonyesha. Kisha baada ya miaka 14 mpaka miaka 21 ni kipindi cha kusuhubiana, kumfanya ule mtoto ni rafiki yako. Si wakati wa kupigana tena, si wakati wa kupigana kelele, bali ni wakati sasa wa kufanya mtoto ni rafiki yako. Kisha baada ya miaka 21 kwenda mbele, muache, atakuwa sasa yale uliyomtengeneza mtoto atakuwa yuko barabara, akienda akisafiri, akienda kusoma mbali, akienda university, huna wasiwasi na mtoto. Lakini itakapokuwa kuna manhaji nabawia, kuna mfumo wa Mtume Muhammad ambao kwamba umemlea mtoto kama yule. Bal wengine wakatwambia mtoto yuanzia pale marhala ya kwanza unapomuoa mamake, wamtafutia mamake ule mtoto kumwandalia maisha yake ya ulimwenguni, wamtafutia mama ambaye kwamba atakuwa ni madrasa, kwa sababu wanazuoni watuambia al-ummu Almadrasatul awwal, yule mama atakayezalia mtoto wako na atakayemlea mtoto wako ndio madrasa ya kwanza. Sasa kwanza, marhala ya kwanza yaanza pale unapomchagulia mtoto mamake ama unapojichagulia mke wako. Alhasil, wanazuoni wametuelezea watoto kwa njia nyingi walelewe vipi, lakini yote wamerudi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na mtoto kama yule utakapomlea, lazima na wewe mzazi uwe ukimwombea dua, na dua tumeelezewa na Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu asema katika Ibadur Rahman, katika Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu asema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Katika waja wema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ukisoma zile aya mpaka mwisho Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu asema walladhina yaquluna, waja wema na ni wale ambao kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kuwasifu katika sifa njema, ambao kwamba ukesha usiku akafanya ibada, wakitoa wa Mwenyezi Mungu akiwaruzuku hawafanyi ubakhili, watoa. Mwisho akaendelea kusema Mwenyezi Mungu walladhina yaquluna, na ni wale wenye kunena rabbana hablana, e Mola wetu tujalie sisi, tujalie, tupe hiba ama vipawa, tufungulie min azwajina, katika wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurrata ayunin, wawe ni vitulizo wa mato yetu na vifua vyetu, waja'alna lilmuttaqina imama, na utujalie sisi ni wenye katika wenye kumcha Mwenyezi Mungu, imama ni wale walioko mbele, wenye kuongoza. Sasa innal atfala ni'matun adhima, kwanza taka tujue na tufahamu kuwa watoto ni neema kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba fa'alun lima yuridu. Kuna ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku mali, amewaruzuku nguvu, amewaruzuku wasata, amewaruzuku kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu hajawaruzuku watoto. Tena wahibatun kathira, hii ni hiba, ni zipawa, ni zawadi tukufu mno kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote aliyopata mtoto kwanza ni lazima ashukuru neema kama hii. Ile neema ya kupata mtoto si nguvu za baba wala si nguvu za mama wala si nguvu za daktari, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala asema yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba hujalia wengine, huwajalia wakapata watoto wa kike watupu, wengine wakapata watoto wa kiume, na Mwenyezi Mungu hutanganyia wengine mume na mke akala watoto wa kike na wa kiume, na wengine Mwenyezi Mungu akajalia wakawatasa, ikawa kila wao wakenda mbio kutafuta mtoto, ikawa hawapati mtoto, kwa sababu yahabu liman yasha, Mwenyezi Mungu humjalia mtakaye, fa'alun lima yurid, ni ufanyale lile alitakalo, humpa mtakaye na akamnyima mtakaye. Fahum bahjatul fuad, ikawa hawa watoto ni bahjatul fuad, ni furaha ya zifua nyoyo zile, wa masdaru saada, na masdaru saada ikawa mtoto, mtu akapata watoto akapata saada, kufungukiwa katika maisha. Na kuna watu wengi ambao kwamba walikuwa hali zao ni duni, lakini kupata watoto ikawa sababu ya kukundukiwa katika maisha. Wazinatul hayati, na watoto ni pambo la hayati, uhai wa kilimwengu. Na haya utapata pale utakapokuwa una dhiki, dhiki zimekukera, lakini ukaona watoto wako nyumbani wakimbia, warudi huku, wakienda huku, wakirudi, ule moyo wenyewe ufurahi.
Lakini yote tusisahau kwa Mwenyezi Mungu atuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya, hakika hawa wana au watoto, almal mali na banun na watoto ni zinatul hayati dunya, ni mapambo ya uhai wa kilimwengu. Lakini Mola atuambia walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika, lakini aliyobakia katika amali njema, swalati, adhkari, kwenda kuhiji, kutoa zaka, kufunga, kumfundisha ule mtoto ukamwadibisha akawa paka katika njia sawa, ndo mambo ya khairi zaidi. Wa inna tafulati min ahammi marahil hayati alislam. Tulieleza mwanzo kuwa wa inna tufulati, ule utoto, min ahammi marahil hayati alinsani, ni katika hamu mno katika marhala ya maisha ya kijana yao ya mwanadamu. Watabda'u, sasa wenye tuambiwa watabda'u min alwilada, yale marhala ya mtoto huanza pale anapozaliwa, ila albulughi, mpaka kubalighi. Wa hiya min asasi min binai shakhsiyati almar'a, na marhala haya ya mtoto kwanza kuzaliwa mpaka kubalighi ndio wakati muhimu muhimu mno katika kumtengeza ule mtoto kuwa binadamu, kwa sababu binadamu ni ule mwenye kutengezwa. Mwanadamu ni ule ambaye kwamba aliotengezwa mpaka akalekea akawa mwanadamu, na mwanadamu ambaye kwamba hakulekea ama hakutengeza kama mwanadamu, kinyume chake badili kwa binadamu huitwa hayawani. Sasa kipindi hiki cha watoto ndo kipindi kizito kigumu zaidi ambacho kwamba mwanadamu atakaende mbio kumtengeza kijana mpaka atakapokuwa miaka ile 21 tulioelezea, akimwacha aini mwanadamu aliyokamilika. Watakwini aklihi, na kuikamilisha ile akili yake, bongo lake, dhakaa yake, kule kufikiria kwake na kuwaza kwake na kujiamulia mambo, ni kipindi hiki. Lidhalika, kwa sababu ya hayo, kumtengeza kijana, kumwadibisha mpaka akawa sawa. Ihtamma biha nabiyu sallallahu alayhi wasallam ihtimaman baligha, ndo Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie alisimama kidete kwa kuwatengeza watoto mpaka wakawa watu ambao kwamba wategemewa baada ya kuondoka kwake. Na ndo utaona wanazuoni wa tarehe walikuja wakatengeza vitabu ama wakatunga vitabu, wakatengeza vitabu ambavyo kwamba kuelezea watu ambao kwamba wakasema rijalu haula nabii, mijana dume baina nabii, baina walipokuwa na mtume, wakatangaza mabwana kama wale Sidna Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Muadh bin Jabal, Harith, Zaid bin Harith. Wote hawa ni masahaba wakubwa kwa tarehe tukiwasoma, lakini ilikuwa ni watoto wadogo sana ambao kwamba walipambana na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na Mtume akawatengeza wakawa watu ambao kwamba mpaka kesho waelezwa katika tarehe ya Uislamu. Fakana alayhi salatu wasalam tuamiluhum ma'al atfali, ikawa Mtume aweza kuamiliana nao hawa watoto hali ya kuongoza, na wao wakaja akaongoza. Mtume aliamiliana nao vijana kama hao, kina Saidina Ali, kina Saidina Abdullah bin Abbas, Saidina Abdullah bin Umar, kina Abdullah bin Mas'udi, kina Zaid bin Harith, kina Muadh bin Jabal, mpaka kawa watu wenye kuongoza Uislamu baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam ni yule aliyoelezwa na Qur'an, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume akawa ni uswa, na wao wakakubali kuwa mtume ni uswa, wakaweza kumfuata mtume basi na kuangalia mazingira ambayo kwamba walikuwa wakiishi mazingira mabaya. Malasaf, tukiangalia Sayyidina Ali alayhi salatu wasalam, mtume mwanzo wa kutangaza dini Ikaja ikhtilafu baina ulama, wanazuoni wakakhtalifiana nani alomwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wa kwanza ni nani? Wanazuoni wakaeleza, wengine wa kwanza ni Bibi Khadija kwa sababu ndo alikuwa kwa mke wake, yuko naye nyumbani. Wanazuoni wakakhtalifiana, wengine wakasema ni Saidina Abubakar Siddiq, alikuwa ndo rafiki yake, mshauri wake, rafiki yake wa dhati kabisa. Wengine wakasalifiana wakasema la, ni Saidina Ali kwa sababu alikuwa ndio nyumbani amlelea yeye, yeye ndo amlea Saidina Ali. Wengine wakasema la, ni Zaid bin Harith kwa sababu Zaid bin Harith ni kijana ambaye kwamba alishikwa kisha akauzwa akafanya mtumwa, akaenda akapewa bibi mjombake Saidina Khadija mke wa Mtume, akapelekwa Bibi Khadija. Bibi Khadija akamtukua Zaid bin Harith akaja naye nyumbani kwake, kisha akampa Mtume, Allahumma salli wa sallam alayhi, akamwambia huyu nakupa tunu. Mtume akamwacha huru, ikawa akamfanya kama mtoto wake. Mtoto kama yule Zaid bin Harith akalelewa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa wanazuoni wakakhtalifiana nani, na Saidina Ali alikuwa yualelewa na Mtume. Katika riwaya ikaja Saidina Ali alisilimu akiwa na, maanake riwaya ni mbili, kuna riwaya ambayo iko juu na riwaya ambayo iko chini. Riwaya ya juu Mtume alikuwa na miaka 10, na riwaya ya chini Saidina Ali alikuwa na miaka 8. Saidina Ali alipoingia nyumbani alimwona Mtume na mke wake Bibi Khadija alayhi salam. Mtume awelezea masala ya Uislamu, mimi ni mtume na wafanya ibada zao. Saidina Ali akauliza mafanya mambo gani haya? Mtume akamwelezea, maana ni mtoto wa ami yake, ni ibn ami na Saidina Ali, kisha yuamlea yeye. Saidina Ali alayhi salam akamwambia, na mimi nimependekezwa na ibada kama hii, nataka kuingia katika dini yako. Mtume hakumkatia tu ule mtoto, kwa sababu ajua mtoto ako na babake na babake yeye ni ami yake. Akamwambia, nenda kwa babako ukamshawiri, umwelezee kuna habari kadhaa kadhaa kadhaa, na mimi nataka kuingia katika dini ya Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, kisha umsikize shauri yake, ushauri wa babako atakwambia nini, alafu baadaye ndio uje uniambie. Saidina Ali alayhi salam wa radhiyallahu anhu akatoka ndani ya Maka akaenda kwa babake Abi Talib. Akifika nyumbani akamuona babake, lakini hakumwambia maneno kama yale. Kisha akatoka kabakia nje ya mlango pale, akajiuliza yeye mwenyewe, mimi ni binadamu, nimezaliwa na babangu na mamangu, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu ndo aliyotuumba. Yeye ni sababu mimi kuja ulimwengu, lakini babangu haikuwa yeye ndo alioniumba mimi. Na Mwenyezi Mungu alipotaka kuniumba mimi hakuenda kumshauri babangu. Mwenyezi Mungu alijalia tu majani yale maji yake mani yake kuingia katika uzao wa mamangu nikazaliwa mimi. Basi Saidina Ali akatoka akarudi kwa Mtume, akamwambia mimi nishasilimu, nitakufuata dini yako. Sasa ikatokea ikhtilafu wanazuoni wakasema, ikawa hawajui nani haswa alosilimu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad. Lakini wanazuoni wakaja kwa wote kwa ijtimai yao wakasema, wa awwalu man amana bihi min arrijali Abu Bakar as-Siddiq, wa min an-nisa'i Khadijah, wa min as-sibyani Ali, wa min al-mawali ni Saidina Zaid bin Harith. Wakafanya jami kwa pamoja, ikawa wote ni sawa. Wa kwanza katika wanaume waliomwamini ni Saidina Abu Bakar as-Siddiq, katika wanawake ni Bibi Khadija, na katika watoto ni Saidina Ali bin Abi Talib, na katika watumwa ambao waliachwa huru ni Saidina Zaid bin Harith. Ikakatika kuwa Saidina Ali na Bibi Khadija na Saidina Abu Bakar Siddiq na Zaid bin Harith wote ndio watu wa kwanza ndio waliokubali Uislamu. Kwa hili ikawa yameenda sawa.
Na kwa sababu gani Saidina Ali na Zaid bin Harith kukubali mtume utume wake katika hali za watoto? Ni kwa sababu mtume alayhi salatu wasalam kana muhibban lil atfali, mtume alikuwa kwa wapenda sana watoto. Tena alikuwa yalinu fi muamilatihim, alikuwa ni mlaini, ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni mwepesi kuamiliana nao. Wayushairuhum bihubbihim, na mtume akiwadhihirishia haswali mapenzi yake, kuonyesha mimi nawapenda kwa sababu kadhaa na kadhaa. Wayuabiruhum lahum an dhalika biqaulihi alayhi salatu wassalam, mtume hasa akiwaambia haswa, mimi nakupenda wewe Saidina Ali, mimi nakupenda wewe Harith, Zaid bin Harith. Hadithi ambayo kwamba alipokea kutoka na Abi Huraira, kutoka na Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhamma ahada ahfadihi, mtume siku moja alikaa ikawa acheza na wajukuu zake. Manake mtume alikuwa yacheza na kila aina mtu, manake Mwenyezi Mungu alimjalia ile atafa yake na lutfi yake, ni mtu ambaye kwamba anaweza kuamiliana na kila mtu sampuli yoyote. Siku hiyo amekaa na wajukuu zake wako kina Hassan na Hussein, wapo wameshikana pamoja na Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair huyu ni mtoto, ni sahaba, lakini ni mtoto aliozaliwa na Asma binti Abi Bakar. Acheza na wale wajukuu zake mtume akamwambia, inni uhibbu, mimi nawapenda nyinyi. Kina Asma na bibi Aisha washangaa, waona mtume yuko na wajukuu vitoto vidogo vidogo vya msumbua, vitoto miaka 3 miaka 2. Mtume akiwabeba akiwarusharusha kama tulivyoelezewa jana hapa, akiwarusharusha, kisha akaambia inni uhibbu, mimi nawapenda, mimi nawapenda. Yote hii inaonyesha ile atafa, ile ukarimu wake na upole wake mtume. Na hili si ajabu, mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mzaha na watoto, akifanya dhihaka na watoto, akicheza nao, akila nao, mpaka watoto ikawa wako karibu na mtume zaidi kushinda wazazi wao. Hata siku moja Bibi Aisha alayha salam radhiallahu anha asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam utiya bi khatimin min dhahabin fa ahdahu hafidatahu Umama wakala tahalli bihadha ya bunayya. Mtume siku moja alikaa nyumbani, kwa nyumbani kwake amekaa, akaja bwana akampa zawadi, akapewa pete ya dhahabu. Ile pete mtume amepewa, wale wake zake wakadhani mtume atapatia wao pete ya dhahabu. Yaani mtu atakaswarifu ama afanye mpango, apige hesabu, ame mfano ule yuko nyumbani, mtu aje kupatie kitu cha tunu dhahabu ile, kisha mke wako yuko pale akuangalia, ajua wazi utampa yeye pete, akiangalia dhahabu. Kisha mtume baadaye akamwita mjukuu wake Umama, akamwambia tahali, akamwita njoo. Akaja yule kijana akamwambia tukua pete hii. Wale wake za mtume wenyewe wakashangaa yale mapenzi ya mtume kwa watoto. Kwa hivyo mtume alayhi salatu wasalam ni mtu ambaye kwamba aliamiliana na watoto, wakana yumazihu al-atfal, kama tulielezea, akifanya mzaha, wayulabiuhum, akicheza nao, wayudkhilu al-bahjata wasurura, akiingiza bahja, furaha na bashasha katika nyoyo za watoto. Na yote haya mtume akiyafanya ili nini? Apate nafasi katika nyoyo za wale watoto aweze kuwafundisha dini. Mtume akiyafanya haya yote ili apate kuwavuta wale watoto waweze kumwelewa, na atakapokuwa atakapata ile risala ya utume wake aliotumilizwa na Mwenyezi Mungu, iwe si kazi ngumu kwa wale watoto kumfahamu mtume. Mtume Alayhi salatu wasalam, katika ile atafa yake alikuwa mpaka watoto wakicheza nje hivi katika machezo yao, Mtume alikuwa saa zingine akenda akiingia katika machezo kama yale ya watoto. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam kharaja fa idha Husaini yalabu ma'a subyani, mjukuu wake Husaini wacheza pamoja na watoto wacheza. Fastaqbalahu sallallahu alayhi wasallam wa basata yadayhi faja'ala sabiyu yafirru hahuna marratan wa hahuna marratan waja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudhahikuhu. Mtume alikuja kwa nyuma akamfinika mtoto yule Husaini mjukuu wake macho. Sasa yule kaa akikimbia hivi amemziba macho, akimbia na wale watoto wenzake wajua mtume ndo lakini Saidina Husaini hajui. Sasa wale watoto wakimcheka Saidina Husaini akikimbia huku akirudi huku. Sasa mtume akacheza nao wale watoto. Yote hii ikionyesha kuwa mtume alikuwa na atofa ya hali ya juu, kama tulivyosema jana, mtume alikuwa na kamali. Ile kamali yake, ukamilifu wake, ikawa kila jinsi ya viumbe aweza kucheza nao, aweza kuamiliana nao. Faala hadha yajibu ala al-abai wal ummahati wal muallimina wal murabbina an yaktadu bihadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na haya yapasa kwa kila mababa na kina mama na walimu na wenye kulea watoto, lazima wajipambe na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu watoto ulimwengu ambao tuko nao wamewatoka kina mababa na kina mama ama wazazi na walezi na walimu, wamepata hali ngumu katika kuwaeleza watoto kwa sababu wametoka katika ile manhaji nabii, wameshindwa kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam. Lakad kana alayhi salatu wasalam rafika lilatfal, Mtume alikuwa ni kipenzi, rafiki wa kipenzi, yani rafiki wa ndani kwa watoto. Lakini Mtume alikuwa hakiman, alikuwa ni hakiman fi ta'limihim, hakiman fi ta'limihim. Alikuwa Mtume ni hakim, alikuwa na hikma sana katika kuwaelimisha watoto. Kisha rahiman fi tarbiyatihim, na alikuwa na rahim, alikuwa ni mpoe katika kuwalea wale watoto. Lakini juu ya yote kuwa hakiman na hikma katika kuwafundisha, rahiman fi taalimihim wa tarbiyatihim, katika kuwalea alikuwa ni mpoe na mpole. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa harisan ala tahfidhihim alayati alkarima, Mtume alikuwa na pupa la kuwafundisha ili waweze kuhifadhi aya za Mwenyezi Mungu, waweze kuijua, waweze kujua ule Uislamu, waweze kujua Uislamu na ile Uislamu waweze kujua kwa sababu gani Mtume alikuwa anapupa nalo, kwa sababu pupa nao. Hata Saidina Abbas alayhi salam atuambia annahu, wasema yeye annahu hafidha ba'da suwari alqur'ani alkarim min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min saghiri. Saidina Abdullah bin Abbas atuambia yeye amewahi kuzihifadhi sura nyingi za Qur'ani kupitia Mtume, rehma na amani zimfikie, na hali ya kuwa yeye ni mtoto. Sasa utaona sahaba mtukufu kama huyo Abdullah bin Abbas akaweza kuzihifadhi aya ama sura za Qur'ani nyingi hali ya kuwa ni mtoto mbele ya Mtume. Ilikuwaje? Bimaana alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana murakaba, alikuwa na suhba na Mtume, Mtume alikuwa akimpenda, Mtume alikuwa na atafa na yeye. Na hii ndio tutaelezea namna gani Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwafundisha vipi, alikuwa akiwafundisha vipi watoto mpaka wale watoto wakawa mijana dume, kama tulivyoelezea, wakawa wale ni rijal baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokuwa hikma gani Alitumia uslubu gani wa kuweza kuwafundisha wale watoto mpaka wakawa ni watu ambao kwamba mpaka kesho tarehe ya Uislamu hauwezi kuelezwa mpaka wakumbuke mabwana kama hawa. Insha Allah Taala tutaelezea pande mbili. Pande ya kwanza baina mtume na watoto katika kuwafundisha, kisha tutaangalia namna gani mtume alikuwa akiamiliana vipi na kina mababa ama wazazi katika kuwalea watoto. Katika kuwalea watoto na kuwafundisha watoto, tumwangalie Sayyidina Abdullah bin Abbas alayhi salam. Sayyidina Abdullah bin Abbas atuambia katika hadithi ambayo kwamba mashuhuri yapatikana katika vitabu vidogo vya madrasa vinavyofundishwa watoto wetu, lakini hadithi kubwa sana, utaona namna gani Mtume alayhi salatu wasalam alivyoingiza Uislamu, akajenga tauhidi, akajenga tauhidi, akajenga imani, akajenga sabri, akajenga ile dini yote ndani ya moyo wa mtoto mdogo Sayyidina Abdullah bin Abbas, na hali ya kuwa ni mtoto wa miaka 9 au 10. Hadithi Abdullah bin Abbas atuambia, kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadhillah yahfadhka ihfadhillah tajidhu tujahadak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Hadithi kama hii iliyopokewa na Imamu Tirmidhi alayhi radhiallahu anhu, na katika riwaya nyingine Mtume akamwambia ihfadhillah tajiduhu amamak ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifuka fi shidda wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak wa ma asabak lam yakun liyukhti'uk wa'lam anna an-nasra ma'a sabr wa anna al-farja ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra. Hadithi kama hii Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salam walitoka siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na mtoto wa ami yake Abdullahi ibn Abbasi, wakatoka nje ya mji, wakawa wamepanda na wako na kipando chao, wakaenda juu ya milima hivyo wakashuka. Mtume akamwambia ya ghulam, ya ghulam, na katika lugha ya Kiarabu ni kijana baina ya miaka 9 na 10. Akamwambia inni, hakika yangu mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu, uallimuka kalimatin, akufundisha mambo makubwa sana. Mtume wa Mwenyezi Mungu amemuwata Sayyidina Abubakar Siddiqi, amewata mabwana wakubwa kina Uthman bin Affan, akamshika mtoto mdogo. Kwa sababu gani Mtume amshike mtoto mdogo? Kwa sababu ajua hawa watoto ndio ambao kwamba watakuja kuinua Uislamu. Mtume ajua Sayyidina Abubakar Siddiqi hana shaka na yeye. Sayyidina Abubakar Siddiqi alimwambia Mtume mbele ya Makureshi, mimi nakuamini wewe kutoka habari za mbinguni, watana na habari za ulimwenguni, za mbinguni nakuamini. Mtume, tutarudi nyuma kidogo, alipokwenda katika safari yake ya Isra wal Miraji, alipokwenda akaenda paka mbinguni, akaenda paka wingu wa saba, akaenda paka akaona na Mwenyezi Mungu, akapewa kupewa. Aliporudi ile alfajiri amekaa katika Alkaba pale nje, Mtume ikawa moyo wake una fadhaha, yani una huzuni kubwa. Ataelezea vipi watu kama hawa, watu wa Maka kina Abu Jahali, roho zao ngumu.
Watu ambao kwamba zimesusua nyoyo zao watamwamini vipi? Na hali ya jua yuko na Sayyidina Abubakar Siddiq, yeye hana shaka na yeye. Mara alipokuja Abu Jahal akamuuliza, kuna nini leo, kuna habari gani? Kama stizai vile. Akamwambia leo kuna habari kubwa. Akamwambia usria, nimepelekwa mpaka Al-Qudsi katika ardhi ya Palestina, nikaenda mpaka kule. Akagutuka yule Abu Jahal kwa sababu imani yake ni hana imani ya Uislamu na yeye ni kafiri, ni adui. Akafanya kaambia, leo nitawaitisha watu wa Maka waje hapa, habari kama hii utawaambia kama ulivyoniambia mimi. Akamwambia naam. Akatoka ya kelele kuita watu, akamwambia hawa ndio ulivyoniambia. Mtume akakhabiria, akapa habari, nimekwenda mpaka Kudsi nikaona, kaenda. Makuresho akashangaa, sisi kutoka Maka kwenda mpaka huko na misafara yetu na mizigo yetu, tukaenda safari ya mwezi kwenda mwezi kurudi saa nyingine. Yani leo uende kwa usiku mmoja kisha urudi mahali uswali na alfajiri na sisi hapa. Akashangaa Wakureshi. Lakini Sayyidina Abubakar Siddiq kwa kuwa yeye ni amjua mtume kuwa ni Sadiqul Amin, akamwambia mimi nakuamini ya Rasulullah, nakuamini mambo ya mbinguni haswa si ya hapa ulimwenguni. Fasaddaqahu Siddiqi fi suhbi yaumihi wa kabara man ughwiya bi fitnati shaitan. Wale Makureishi na kina Abu Jahal wakakataa kwa sababu wao wenyewe fikra zao na mambo yao wametawaliwa na shetani. Lakini Sayyidina Abubakar Siddiq fasaddaqahu Siddiq fi suhbi yaumihi, alipoambiwa tu alikubali, ambia ni kweli, ni kweli, ni swadi kabisa, huyu hawezi kusema urongo. Sasa Sayyidina Abubakar Siddiq yeye hana shaka na mtume, na ndo mtume kawa anapupa hariswan fi taalimi wale watoto, akanapupa saa zote kuwafundisha watoto, kwa sababu watoto ndio generation ambayo kwamba yategemewa itakayokuja. Mtume akamwambia inni uallimuka kalimat, na hapa ataka tutulize zaidi bongo letu na fikra zetu, tuangalie namna gani mtume ampatia wiswaya mtoto mdogo, lakini mambo makubwa. Akamwambia na kufundisha mambo ambayo kwamba ni makubwa. Ihfadhillah, utakapomhifadhi Mwenyezi Mungu yahfadhka, umhifadhi Mwenyezi Mungu katika awamirihi wa nawahihi, katika maamrisho yake uyahifadhi na makatazo yake ujiepushe nayo. Ihfadhillah tajidu tujahadak, utakapomhifadhi Mwenyezi Mungu utampata Mwenyezi Mungu mwenye kutawalia mambo yako. Utakapomwamini Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndo Mwenyezi Mungu mudabbirul umura, yeye ndo mwenye kupekeka mambo, hakuna lingine lenye kupelekwa isipokuwa sababu Mwenyezi Mungu, basi utapata Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Akamwambia fas'alillaha wa idha sa'alta, utakapoomba fas'alillah, muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapo msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu tu, kuwa msaada wako ukitaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye kwamba ndo mwenye funguo, ama yeye ndo mwenye khazaini samawati wal ardhi, yeye ndo mwenye funguo za zile khazaini samawati wal ardhi. Hakuna ambaye kwamba mwenye uwezo wa kumnufaisha mtu hali ya kuwa yeye mwenyewe ni kiumbe. Akamwambia wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka, lau umma wote wa mwanzo na wa mwisho, binadamu na majini, wakitaka kukunufaisha wewe, ujue hawawezi kukunufaisha wewe na chochote, illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa lile jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kuandikia katika Lauhul Mahfuz huko. Hakuna ambaye kwamba aweza kunufaisha katika viumbe au katika majini au binadamu katika ulimwengu huu yoyote, ujue kitakachokunufaisha ni kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kuandikia. Na lau ataka kukudhuru wewe binadamu ama umati wote, ujue Wewe kijana Abdullah bin Abbas, ujue hawezi binadamu kukudhuru isipokuwa kwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alizokuandikia. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuandikia utadhurika, basi si wao, ni kadiri ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ishapita kitambo, ishaandikwa hiyo. Au amekunufaisha, manufaa umepata, ujue ni kwa sababu Mwenyezi Mungu. Rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf, yani ujue haya mambo yote yatakupata wewe ulimwenguni, ujue yote yameweza kuandikwa. Na manake mtu anamwambia kwa kinaya, ule wino uliokuwa ukiandikia ulikauka, vitabu vimefungwa, ilobakia yote ni amri ya Mwenyezi Mungu tu kutekeleza sasa. Na katika hadithi hino riwaya nyingine, Mtume akamwambia kijana kama huyu, ta'arraf ila Allah fi rakhai, utakapomkumbuka Mwenyezi Mungu kwa ibada, kwa sadaka, kwa saumu, yani mambo mazuri yote, utakapokuwa na raha Mwenyezi Mungu atakukumbuka. Yaarifuka fi shidda. Kisha wa'lam, ujue anna ma akhtaaka lam yakun liyusibuka, na ujue ukawa na hamu ya kitu kisha kitu kama kile ukisikupate, ujue Mwenyezi Mungu alikuwa ashakuandikia jambo kama lile hutolipata. Wama asabaka, na ujue lolote litakalokupata, la khairi la shari la madhara, lam yakun liyukhtiuka, ujue lolote lilokupata ujue kwa lishaandikwa na Mwenyezi Mungu, wala lilikuwa hakuna njia nyingine yoyote, lazima likufikie, haiwezi kulikosa. Wala kisha akamwambia anna nasra ma sabri, ujue wewe Abdallah kuwa ile nusra Mwenyezi Mungu huja pamoja na subra. Mambo lazima ujieleze, ujipambe na subra. Wa anna alfarja ma alkarbi, amwambia huu ulimwengu unaoishi ni ulimwengu wa fadhaha, ni ulimwengu wa makero, kutakuwa na dhiki. Ndio Mtume akamwambia ujue anna alfarja ma alkarbi, ile faraji haiji isipokuwa kuwe na makero. Ukiona matatizo yamekuwa mengi, ujue faraji iko karibu. Na utaona Waswahili wakwambia baada ya dhiki ni faraji. Kwa hivyo ujue kuwa utapatikana matatizo na makero, lakini ujue makero kama yale yataondoka, itakuja faraji. Wa anna ma'al usri yusra, na popote penye uzito kuna wepesi. Hadithi kama hii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam andaa kijana kama yule mwenye miaka 9 10 kuwa ulimwengu ni ulimwengu wenye fadhaa, ulimwengu ni dunia ama ni nyumba ambayo kwamba itakuwa na dhiki. Kwa hivyo utakapopata matatizo kama hayo, basi ujue yote hayo yamekupata kwa sababu Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu yoyote ambaye kwamba aweza kukuletea madhara. Hakuna yoyote kwa elimu yao na nguvu zao na dola lao waweza kukuletea madhara na kukudhuru, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba Subhanahu wa Ta'ala amezee kukadiria mambo kama yale. Huu ni Mtume amwelekeza kijana kama huyu. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo kwamba alikuwa tumependa kueleza namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akiamiliana na watoto. Mtume amemtengeza tauhidi ya mtoto kama yule. Mtoto kama huyu Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu ametengeza tauhidi yake kuwa wewe utakuwa mtu ambaye kwamba kutegemewa katika maisha, utapatikana na makero, utapatikana na matatizo ya jamaa zako, matatizo ya watu ambao kwamba waliokushirikia, ambao washirikiana nao, utapata matatizo ya watu ambao kwamba wapiga vita Uislamu. Lakini ujue hii inakupatia ni wesaya, nakupatia wasia ambao kwamba utegemee, yani utegemee utautumia vipi katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi katika kuwafundisha vijana au watoto ni katika hadithi ya masala ya adabu, akhlaq, tabia njema. Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ambayo kwamba tuelezewa na Anas bin Maliki, kijana kama huyu atwambia Mtume alimfundisha adabu za kuingia majumbani, adabu ya kutoa salamu.
Mtume akamwambia, ya bunayya idha dakhalta ala ahlika fasallim yakunu barakatan alayka wa ala ahli baitika. Mtume kwa kuwa wajua watoto na watu ambao kwamba ni watu wa fujo, wana haraka haraka, akamshika Anas akamwambia, kijana, nakufundisha wewe tabia njema, tabia ambayo kwamba ukishika na tabia kama hii utakuwa ni mtu ambaye kwamba waheshimika katika jamii. Mtume akamwambia, ya bunayya, kijana changu. Na watoto wote wako Mtume akiwatukulia kama watoto wake, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume tuliambiwa jana hapa, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Wale Mtume ni bora kushinda Waislamu wote, waumini wote wakatanganywa, zile imani zao zote zikatanganywa, Mtume ni bora kuwashinda wote Waislamu. Wa azwajuhu, na wake zake, ummahatuhum, wake za Mtume ni mama zao. Sasa ikawa Mtume ni baba wa Waislamu wote. Ndio Mtume akamwambia, ya bunayya, kijana changu. Tena angalia Mtume atumia lugha ya atufa, ya sikitiko, ya bunayya, kijana changu. Kwa kumsikitikia amwambia, idha dakhalta ala ahlika, utakapoingilia nyumbani kuingilia watu wako, fasallim alayhi, kwanza wape salamu, waambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hilo kuwapatia salamu watu wako, yakunu barakatan alayka, ni baraka, utapata baraka wewe, ni baraka juu yako, utapata baraka wewe. Kisha wala ahli baitika, na vile vile wale watu wako wa nyumbani watapata baraka. Ikawa Anas kijana kama huyu akiingia majumbani, kwanza haingii tu kujivurumiza, abishe, atoe salamu, kisha ndo aingie. Na kutoa salamu, Mtume akamwambia utapata baraka wewe, utapata baraka wewe na watapata baraka watu wa nyumbani kwako. Na hii ikamfundisha adabu pia, ni kuwa wewe kijana ukiona watu wazima uwapatie ile salamu. Na ndo katika adabu ya salamu mmoja ni kuwa mdogo ampe mkubwa, waliokuwa kidogo wape salamu waliokuwa wengi, watembeao wape salamu waliokaa, wale ambao kwamba wako kwenye kipando wasafiri wape wale ambao kwamba watembea kwa maguu. Ikawa mtoto kama yule afundishwa adabu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika mtoto mwingine alipata bahati kufundishwa adabu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kijana mmoja aitwa Umar ibn Abi Salama. Sahaba kama huyu aelezea, siku moja tuko nyumbani, tumewekewa chakula. Katika chakula kile tumewekewa, twashika kile chakula, mara huu mkono uko mbele, mara shika kule, mara shika huku, ile sinia ikawa haitulii. Mtume Mwenyezi Mungu akaona watoto kama wale wala, lakini kula kwao Mtume akajua haya si akhlaki njema, haya si mafundisho ya Uislamu. Mtume akamwambia, ya ghulam, akamwambia ye kijana, ya ghulam, mtoto, samillah, utaka kula kwanza. Akamwambia samillah. Alimvuta kando, hakumkataza pale mbele ya watu kumpigia kelele, akaona kutwezwa mbele ya wenzake. Mtume akamwita kando, akamwambia ya ghulam samillah, ukitaka kula kwanza sema bismillah, mtaje Mwenyezi Mungu upate baraka ya chakula. Kisha akamwambia wakul biyaminika, kisha ule kwa mkono wako wa kulia. Kwanza useme bismillahir rahmanir rahim, kisha ule kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, kisha ule chakula ambacho kwamba cha kuelekea wewe, kile kilicho mbele yako. Angalia Mtume afundisha mtoto mpaka kuishi maisha ambayo kwamba ya kula tu. Sisi tunaona pengine ni mambo ambayo kwamba tajilia tu barabarani ule ukienda watu wakuone. La, Mtume akamwambia idha utaka kula kwanza amwambia samillah, taja Mwenyezi Mungu, useme bismillahi, wa kul biyaminika, Na mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, na ule ambacho kwamba cha kuelekea. Kile kilicho mbali usipeleke mkono. Ndo wazee wakatufundisha kwa hadithi kama hii, ukitaka kitu wale na wenzako kiko mbali, mwambie muombe aswa akusongeze karibu. Hii ni atafa ya Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Hizi ni hadithi chache ambazo kwamba tumependa kuzieleza masala ambayo kwamba Mtume amejenga mujtama wa watoto, ili na sisi tuweze kumuigiza Mtume kuwafundisha watoto wetu na kuwalea ili na wao wawe watu wa kisawasawa katika Uislamu kama katika maisha yao. Sasa tutaingia upande wa pili, tumwangalie Mtume alayhi salatu wasalam aliamiliana vipi na maswahaba wakubwa ambao kwamba walikuwa na watoto, na Mtume akawa awalekeza namna gani wakina wazazi waishi vipi, wafanyie uadilifu watoto wao vipi. Mtume awafundisha namna gani kuwafanyia uadilifu watoto wao, namna gani wazazi ama walezi watafanyia usawa watoto. Hapa tutaleta hadithi tatu ama nne kwa sababu wakati nao hauko na sisi. Kwanza tutaelezea hadithi ya kwanza ya mwanamke ambaye kwamba alifiliwa na mumewe, mke wa Saad bin Rubia, Saad bin Rabia. Huyu ni sahaba mkubwa, alipigana na Mtume katika vita vya Uhud, kisha akauawa, akafa shahid, na alimwata mkewe na watoto wake wawili, mabanati zake wawili. Alipokufa Saad bin Rabia, alikuwa na nduguye ambaye kwamba alikuwa ni ammi wa wale mabanati, watoto wawili wa Saad. Na Saad alikuwa na mali, lakini mali kama ile si nyingi, lakini mali ni mali, na mtu akifa lazima arithiwe. Sasa yule bwana kama amezuilia ile mali ya wale ya mali ya baba yao, na yule mke naye amekaa eda kamaliza. Yule mwanamke, yule mama akatoka siku moja akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kenda paka kwa Mtume akamwambia, ya anna mraata Saad bin Rabii jaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, hatani, manake alitoka na wale watoto wa mabanati zake wawili, aliwashika mkono haswa akina nao paka kwa Mtume. Kisha akamwambia ya Rasulullah, hatani, hawa ni mabanati wawili wa Saad bin Rabi, ni watoto wa Saad bin Rabi, na baba yao kutila, aliuliwa bi Uhud, aliuliwa katika vita vya Uhud na pamoja na wewe ulikuwa naye katika vita vya Uhud shahidan. Lakini ami yao akhadha maluhuma, amezulia mali yao. Kwa hivyo ya Rasulullah, mimi ni mnyonge, sina nguvu, siwezi kumwanda kumwambia nipe mali ya watoto wangu. Mimi nimekuja kwako na sikitiko langu, wasikitikie watoto wangu hawa. Mtume akamwambia nenda zako, lakini Mwenyezi Mungu atakuhukumia, itakuja amri. Akaondoka yule mke wa Rabia, wa Saad bin Rabia, kenda zake. Alipoondoka Jibril alayhi salam akashuka akamletea wahi Sayyidina Rasulillah, akashuka na aya za mirathi. Aya kama ile Mwenyezi Mungu asema, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayin fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha mimma taraka wa in kanat wahidatan falaha nisf, mpaka mwisho wa aya. Alipoondoka Jibril alayhi salam, Mtume akamuitisha, akatoa salamu, aitwe ile mke wa Saad bin Rabia. Kaja akamwita yule ami yake, ami yao wale watoto, ndugu yake Saad bin Rabia. Alipokuja akamwambia, ati ibnati Saadi thuluthain. Mtume atoa hukumu Ya usawa, atoa masala ya watoto, akamwambia wapatie thuluthi mbili ya mali ya Saad watoto wake, wa ummiha, na mama yao wapatie, umpatie thumun, wa ma bakia fahuwa laka, na kitakachobakia ni chako, kwa sababu wewe ni asaba, utamrithi nduguyo. Lakini yule mke na watoto wale ni ashabul furudhi. Ndio elimu ya faraidhi ikaanza pale. Mtume akaamua masala ya mirathi, hakwenda kufungua kesi, kuita mashahidi, kutoa sijui kulibakishwa kitu gani. La, Mtume alimwambia tu amri ishakuja, masala ya mirathi, wapatie mabinti wale wa Saad bin Rabia thuluthaini, kwa sababu aya yasema fa in kana wa mabinti ni wawili kwenda mbele, wapatie thuluthaini, na mke ambaye ni mama yao umpatie thumni yake, na kitakachobakia utukue wewe. Ilmu mirathi ikaanzishwa pale, ikajulikana hapa kuna ashabil furudhi wenye mafungu ambao kwamba waliotajwa ndani ya Qur'ani, mafungu sita, yale anisfu warubu wathumnu wathuluthu wasuduthi wathuluthani, viganyo visita, mafaraidhi yale. Katika faraidhi ni mafungu sita. Ashabil furudhi Mtume akawapatia, kisha akamwambia kitakachobakia sasa utukue wewe. Ile amri yao akaenda akatekeleza, wale watoto wakapewa thuluthaini zao, yule mke akapewa thumni yake, yeye kilichobakia akabakia nacho. Hii ikaonyesha kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, ana sikitiko mpaka kwa mayatima, na sio kuwa ni sikitiko, ni haki yao. Ikawa yeye Mtume ni mtetezi wa haki, ikawa yule ambaye kwamba amedhulumika maraja yake ni kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumwangalie Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika kugawanya vitu, kutoa hiba, atoia zile. Wewe baba au mama wataka kutoa, huo mtoto huyu nampenda sana mimi huyu Adnan, huyu Said Ali Matata asumbua mimi, basi hata niangalie. La, Mtume akamwambia watu wafanye usawa katika kutoa, hata kama wataka kuna watu wasema mimi sitaki kuwarithisha watu, nataka nikiondoka kila mtu ana chake. Sasa angalia, huu Athman nampenda zaidi mimi, tachukua hino na hino na igari yake na nyumba hii yake, lakini Abdurrahmani bana huyu yeye ala. Mtume ataka kila kitu kifanye sawa, fanye uadilifu baina watoto. Hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim kutokana na Nu'man bin Bashir asema, ni sahaba huyu mkubwa, asema tasaddaqa alayya abi bi ba'dhi malihi. Siku moja babangu alikuja, tumekaa nyumbani mimi na mamangu, akasema mimi nimetoa baadhi ya mali yangu nimekupa wewe. Yule mama akagutuka, huyu mume wangu vipi leo, ziko sawa zimetoka? Fakalat ummi, yule mamangu akasema, na mama yake alikuwa ni Urwa binti Rawaha, huyu babako mambo aliyofanya mimi kambe haniingia akilini, la ardha, sijaridhia mambo haya. Kwa nini afanye ubaguzi, akupe pekee, ndugu zako wengine asiwapatie? Akasema la ardha hatta yashhada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia basi mimi siridhi mpaka ukamshuhudie mtume mambo kama haya. Fantalaka abi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akatoka akaenda mpaka kwa mtume alayhi salatu wasalam, liyushhidahu ala sadaqati, apende aende kumshuhudilia kuwa mimi hii mali nilotoa kumpa mtoto wangu mtume akubali, yani ashuhudie kuwa kweli mimi nimempatia yule mtoto wangu. Fakala, mtume alipoelezewa habari kama ile, mtume akamwambia, fakala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afaalta hadha biwaladika kullihim, hii haya uliyofanya kumpatia huu mtoto mmoja hii mali na wengine umewafanyia kama haya?
Sio kwa umefanya huu peke yake, na wale wengine nyumbani na wale ambao kwamba wako safari pia ambao hawako, je, umewafanyia kama haya? Umewapatia kama haya? Akamwambia la. Akamwambia sikufanya kama hili, huu unampenda mwenyewe, nafsi yangu yampenda, nimefanya hayo ndio nikampatia. Mtume akamwambia ittaqullaha, mche Mwenyezi Mungu, waadilu baina auladikum, na mfanye usawa katika watoto wenu, katika kutoa mfanye sawa. Angalia Mtume aambia paka wazazi na wale ambao kwamba wale ya watoto, usawa ufanyike kila mahali katika kutoa, katika kupenda. Lau na wake wawili, kule kuna watoto na huku kuna watoto, basi ufanye sawa, kule wale fishori na huku wale fishori, hawa wale nyama na hawa wale nyama. Sio kwa watoto wa mke mdogo au watoto wa mke mkubwa ndio wale zaidi wale vizuri, hawa wengine hawa wakae katika nyumba kubwa ama hawa la. Mtume asema adilu baina auladikum, fanyeni usawa katika watoto wenu. Faraja abi, akasema yule kijana akarudi babangu. Faradda tilka sadaka, akaitukua akasema basi sija kupatia tena. Yani ile ahadi ambayo kwa nimekupatia ile sadaka nishaifuta, hujapata, tabakia vile vile, ngojeni niife mtaarifi nyote sawa. Na katika riwaya nyingine Mtume akamwambia fala tushhidini, usinishuhudilie mimi mambo kama haya, idhan fa inni la ashhadu ala jawri, mimi sishuhudilii mambo ambayo kwamba hayako sawa, mambo ambayo kwamba yako jongo jongo, si katika mwenendo wetu wa Uislamu, basi mimi si mmoja katika mwenye kushuhudilia mambo kama haya. Mtume hamu yake alikuwa ataka watoto wafanye usawa, watoto wawetukule sawa sawa, kwa sababu kule kufanya sawa ndio utapata amani, kufanya usawa ndio italeta mapenzi katika nyumba, wale watoto wale ndugu kupendana. Tukiangalia katika masala ya wiswaya, kutoa wasia, una mali yako wataka kutoa kitu kiende katika wasia ama katika wakfu ule utoe katika mali yako. Mtume pia akatuwekea mbia ili nini tutoe kima fulani kitakachobakia kiwanufaishe wale watu wako nyumbani, watoto wako. Hadithi tuelezewa na Saad ibn Abi Waqas radhiallahu ta'ala anhu, asema nilishikwa na maradhi, ile maradhi ikawa kila siku naona kama ile afya yangu yashuka, ya dorora ile siha yangu yashuka, nguvu sina. Na yeye asema ni mtu alikuwa na mali Kad balaghani min alwaja, yanshikwa na ile maumivu saa zote, maumivu. Nasema na mimi ni mtu dhumali, mwenye mali. Wala yarithuni illa ibnatun, na alikuwa na mtoto mmoja tu wa kike. Sasa na sina mwenye kunirithi isipokuwa ni mtoto wangu mmoja tu wa kike. Mwambia Mtume, atasaddaku bithuluthi mali, je, ya Rasulullah, je, naweza nikatoa thuluthi mbili ya mali yangu, 2/3 za mali zangu naweza nikatoa ikabakia thuluthi moja, 1/3? Mtume akamwambia la, usifanye hilo. Qultu, akamwambia Mtume, fashatri ya Rasulullah, je, nitoe nusu ya mali yangu ile, half ya mali, 50% mimi ni katika zile bank account zangu, majumba yangu, investment zangu nizitoe, ibaki ile nusu nyingine. Mtume akamwambia la. Mtume akamwambia la, usifanye hilo. Akamwambia fathuluthu, je, nikitoa thuluthi? Mtume akamwambia wathuluthu kathiru, ni nyingi ya thuluthi pia, utoe thuluthi moja, one third ibaki two third, lakini nyingi, lakini waweza akatoa hiyo thuluthi moja. Akamwambia innaka antadhar warathaka aghniyaa khairun min antadharhum alatan yatakaffafuna an-nasa, wewe utakapokuwa una mali wataka kuyatoa, basi usiyatoe yote, toa nusu, ile thuluthi, one third peke yake. Mtume akatuambia utoe wasia, hapa ndo mwisho wake thuluthi, ikizidi pia akataliwa. Kwa hivyo utoe hichi.
One third peke yake. Na ujue wewe kuondoka ulimwenguni na ukawacha watu wako, watoto wako, aghnia ni matajiri, wakwasi wajiweza wenyewe, khairun ni bora zaidi min antadharuhum alatan, kuliko kuwaacha watu wako, watoto wako. Alatan ni watu wenye kuombaomba, yatakafafuna nas, wakenda kuomba huku, jamani, sisi baba yetu alikufa bana, hatuna kitu bana, tusaidieni. Mtume akakataa hayo, akamwambia kuacha watoto wako hali kuwa wajiweza kuweza kujikimu kimaisha ni bora zaidi kuliko wewe uwaache hali ya kuwa wao ni mafukara. Tukiangalia atufa ya Mtume sallallahu wasalamu alayhi katika kuwalia watoto na kuwahurumia, tuangalie hadithi hii ya mwisho ya Hindu. Hindu alikuwa ni mke wa Abi Sufyan. Abi Sufyan ni sahaba ambaye kwamba alisilimu yeye baada ya fathi Makkah. Ni wale ambao kwamba walimpiga vita Mtume kabla ya hijra, mpaka Mtume akagura akaenda Madina. Lakini baada ya fathi Mtume kuja kuingia Maka, kuiftahi Maka, kisha akakubali. Mwenyezi Mungu alimpatia hidaya, akamuongoza, akaingia katika Uislamu. Sasa mke wake huyu Abi Sufyan ambaye aitwa Hindu alikwenda kwa Mtume kumshtakia mumewe, na yeye Abi Sufyan alikuwa ni mtu ana mali, ajiweza. Hadithi kielezewa na Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha atuambia, dakhalat Hindu imra'atu Abi Sufyan ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha asema siku moja tumekaa nyumbani pale, mimi na Mtume na watu wa nyumbani wengine, kisha akaingia, alituingilia Hindu mke wa Abi Sufyan. Alipoingia akamwambia, ya Rasulullah, amekuja na fadhaha manake zimempanda. Akamwambia, ya Rasulullah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, huyu Abu Sufyan ni mtu mgumu sana, ni mtu ana mali lakini mgumu sana. Shuh maana yake katika ni maana ya bukhul. Waarabu neno moja lina maana karibia, lina tamko moja, lina neno moja lina maneno karibia matatu manne. Akamwambia, hakumwambia Mtume kuwa Abu Sufyan ni mtu bakhili, akamwambia inna Aba Sufyana ni rajulun shahihun, hakumwambia rajulun bakhilun, yani ni mgumu, yani chake kikitoka basi we kuna kazi imefanyika. La yutini minan nafakati ma yakfini wa yakfi banina, yani kila ninachonipatia mimi hakinitoshi mimi wala watoto wangu. Mtume akashangaa Abu Sufyan, lakini Mtume alikuwa ana jawabu ambalo kwamba jawabu lenyewe siku zote litakuweka sawa tu. Akamwangalia yule Hindu, endelea, kisha akaendelea kusema wa illa ma akhadtu min malihi bighairi ilmihi, lakini wakati mwingine mimi ya Rasulullah, katika ile hazina yake aliyoacha nyumbani aliyoiweka, mi huenda nikachukua kitu kidogo pasi na yeye kujua, pasi na elimu yake, pasi na kumwomba ruhusa. Ya Rasulullah, hapa ni sawa, mimi sijui nafanya sawa. Ikawa yule mwanamke yule Hindu amwelezea Mtume, Mtume akamwangalia, kisha akamwambia, kisha akamuuliza, je, katika hao nawafanya, fahala alayya min dhalika min junah, je kuna makosa ya Rasulullah? Mimi nafanya, natoa mali yake, pesa zake nikatumia, lakini matumizi yenyewe yatufaa sisi wenyewe nyumbani na watoto. Mtume akamwambia, khudhi min malihi bil ma'rufi. Ila jawabu ya Mtume akamwambia, khudhi min malihi bil ma'rufi ma yakfiki wa yakfi baniki, tukua mali kwa uzuri, bil ma'rufi, usivuje ile mali yake. Utakapopata nafasi ziko, chomoza kidogo kwa uadilifu, kwa uzuri, usifanye israfu. Bimaana malihi ni bil ma'rufi, tukue kwa uzuri, lakini ujue ambapo kwamba ma yakfiki itakusulisha wewe na watoto wako. Hadithi kama hii ikaonyesha Kuwa Mtume amfundisha pia, madamu yule kile ukimwambia hatoi, maana yake ni tabia yake. Sasa ishakuwa ni mtu ambaye hatoi, jibakhili. Kwa hivyo wewe ukipata nafasi toa, lakini kwa uzuri. So utoayo kwenda ukazitumia ukazipeleka kwenu zingine, ikawa wewe saa zote wewe wamwibia ile mali yake. Toa kwa uzuri, bil maarufi ma yakfiki, ambayo kitakushirikiza wewe na watoto wako. Hadithi hii Imam Shafi akenda akatolezea an-nafaqa mukaddaratun mahdudatun wala ijtihadu al-hakim wala limufti fiha wa taqdiruha huwa bihali zawji wahdahu min taysirihi wa asrihi. Ndo Sayyidina Imamu wetu Imam Shafi akenda akatuelezea kutafsiri hadithi kama hii, akasema kile kiwango cha chakula cha nyumbani mukaddaratun mahdud, chajulikana, haina haja ya kutafuta hakim kwenda kwa kadhi ama kwenda kutafuta mufti akutafutie masala kama haya kwambie ni vipi ni vipi. Wa takdiruha huwa bihali zauji, chakula cha nyumbani chajulikana kwa kadiri ya yule mume, mapato yake ni vipi, ni mtu wa vipi, ni mtu wa kati na kati au ni mtu wa chini au ni mtu wa katikati au ni mtu wa juu. Fa in kana rajulu, ikiwa yule mume ni mtu ambaye kwamba yajiweza, basi lazima humudani, atoe vibaba viwili, yani chakula chake kisipungue vibaba viwili. Wa in kana mutawassil, ni mtu wa kati na kati, basi yeye mtu kama yule atoe kibaba kimoja, kibaba kimoja na nusu, famuddu wa nisfu. Wa in kana ni mtu wa chini, basi atoe nyumbani kibaba kimoja. Kisha wastadallu biqaulihi ta'ala, akatolea dalili liyunfik dhu sa'atin min sa'a, yani mtu atoe kwa kadiri ile Mungu aliyomruzuku. Hii ndio ambapo kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atuonyesha atifa yake, utukufu wake na lutfi yake kwa watoto. Yani mtoto Mtume aliweza kuishi nao, akapatia wasia, akaelezea waishi vipi, akaonyesha akhlaki njema. Mtume akafundisha wazazi na walezi namna gani waishi na watoto, wafanye uadilifu vipi. Yule mzazi naye ajue watoto waangalie vipi, awatie kitu gani. Yote haya ni kujenga mujtamaa. Hapa tutakoma na wakati umesonga, saa 2 imefika, ya kuelezwa ni mengi, lakini kama tulivyoelezea mwanzo, masala ya kueleza mtume na watoto ni masala taka wakati mrefu kuelezea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie watoto wetu wawe watoto wa baraka, watoto ambao kwamba watatii wazazi wao na jamii watafuata, wanaofundishwa watawatii wazee na walimu wao, watakuja kusimamia mambo ambayo kwamba ile watu na wazazi wao, na wazazi nao Mwenyezi Mungu atie himma kuwalea watoto wao, kuwafundisha namna gani wawalee, na wafuate suluki ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hapa tupenda kumkaribisha mmoja, Ustadh Juhudi ama Ustadh Hamis, watie tawili kidogo, kisha tuadhini tuswali. Falyatafadhal habib, al-amru alaykum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadila Sheikh Sharif Adnan, kwa juhudi yako na maandalizi ya muhadhara huu ambao kweli ni muhadhara muhimu na ni muhadhara mpana, wahitajia zaidi ya mwezi kuelezwa tu vipi Mtume akiwajenga watoto, vipi Mtume akiwafundisha wazazi namna ya kuwalea watoto. Mwenyezi Mungu awabarikie mhadhiri wetu. Yale aliyopanga nafikiri hata robo hakufika kwa sababu ya muda na kwa sababu ni jambo ni mara ya kwanza Ili liende polepole, insha Allah taala tashika kasi na Mwenyezi Mungu akalitia tawfiki. Alhadhirun, mada ya watoto na Mtume. Mtume alikuwa ni qudwa hasana, akifundisha kila janibu, na moja katika janibu ambazo alikuja akarakizi ndani yake ni vipi Mtume alikuwa akiwajenga watoto na kuonyesha wazazi vipi watawalea watoto wao. Mimi nitagusia nukta moja ambayo mara nyingi inatokea katika majumba, na Mtume hili katika maisha yake aliliona wazazi katika kuwalea watoto wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alikuwa anapita, mara akasikia mzazi, akasikia mtoto analia, mtoto analia, na huku akimsikia mzazi yomwambia, nyamaza nitakupa, nyamaza nitakupa, nyamaza nitakupa. Mtume ilibidi asimame kwa muda kidogo asikize huyu mtoto anaambiwa nyamaza, anyamaze kulia, atapewa. Mtume alikuwa anangoja mtoto akinyamaza apewe kile ambacho kwamba ambiwa nyamaza nitakupa. Kweli mtoto zile lugha za kwamba nyamaza nitakupa zikamtia hamu, akanyamaza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata yule mzazi akamwambia, kile ulichomwahidi huyu mtoto alikuwa kilia na ukamwambia kinyamaza utampatia, umemwahidi umpe nini? Akamwambia nilikuwa nimemwahidi nimpatie tena. Sasa mbona umpi? Alikuwa tu ile lugha ya kunyamazisha, aache fujo na makelele. Akamwambia hivi ndivyo tunafundisha watoto kusema urongo. Malezi kama haya huwa ni hatari. Tayari mtoto ataanza kuenuka na lugha ya urongo, kuipata wapi? Ndani ya nyumba kupitia wazazi wake. Na leo mambo haya ndiyo yanatokea katika majumba. Baba wajiandaa kutoka kwenda kazini, kwenda kwenye biashara yako, au mama, yule mtoto maskini akulilia, akupenda kama babake, kama mamake, kama kakake, kama ami yake, mjomba wake. Sasa wewe ili yule mtoto asikufuate na unyamazishe, umenyamaza, naenda nikirudi nitakuletea kadhaa, nitakuletea chips, nitakuletea dozi, nitakuletea sijui nini. Wewe ukitoka huko ukirudi hauna chips, hauna chochote. Na hizi lugha huwa tunazungumza kila siku. Sasa yule mtoto ajua kwamba nimeahidiwa leo nitaletewa chips na nimeahidiwa leo nitaletewa nini, keki. Lakini ukija huna kitu, yule mtoto kesho akianza kuwa urongo, ujue ule urongo tumeanza kuwafundisha watoto ndani ya majumba. Na uona kwamba ni lugha nyepesi, lakini ni malezi mabaya sana ambayo Mtume aliyakemea. Kwa hivyo leo tunapoona watoto wetu wanarukia ni warongo, wazungumza urongo huko wao, wazungumza urongo ukiwa na watu wazima, kumbe ule urongo umeanza tangu wakilelewa wapi? Ndani ya majumba. Inshallah taala tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiwalea watoto na kuwafundisha. Na leo hii tabia yazidi, na kwa sababu hatutaki kufuata yale malezi aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitupa sehemu tatu namna ya kuwalea watoto. Atuambia katika maneno yake, laibu sab'a wasahibu sab'a wa adibu sab'a. Mara hizi marahili tatu Mtume alizionyesha namna wazazi wawezi kuwalea watoto kupitia hizi sehemu tatu. Mtoto unapomzaa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa saba, tumesema laibu saba. Ile miaka saba ya mwanzo ni kucheza na mtoto wako, mwacheza kibe ndani ya nyumba, wewe na mtoto wako. Leo ni mzazi gani ambaye utamuona acheza na mtoto wake? Tangu jana watu hawaendi makazini, wazazi majumbani pia hatukuwepo. Leo ilikuwa hakuna kazi, ni wachache kwa kwamba wamekaa nyumbani leo na wake Zao na kucheza na wale watoto wadogo. Aisha kila siku uko kazini, jana alikuwa kazini, kila siku kazini, leo uko kazini. Sasa mara kama watoto hawayapati. Sehemu ya pili Mtume asema wasahibu sab'a, miaka 7 ya pili kufikia miaka 14 yule mtoto anakuwa ni rafiki yako, unamuonyesha yale mambo yako, unamuelekeza. Kisha sehemu ya tatu, waadibu sab'a, uanze kumfundisha adabu akifika kuanzia miaka 14 mpaka miaka 21. Leo watoto nyumbani hawapati nasaha yoyote, mwisho wapata nasaha maskani, wapata mawaidha maskani, wapata mafunzo maskani. Tukirudi mwisho wasema watoto wetu wameharibika, watoto wetu hawana adabu, watoto wetu hawana heshima. Nani ambaye atamfundisha mtoto kwa adabu kama sio baba, kama sio mzazi ulimzaa? Kwa hivyo haya ni mafunzo ambayo tumewekewa mada kama hizi kuonyesha vipi Mtume aliishi na watoto na kuelekeza wazazi namna ya kuwalea watoto. Kwa sababu ya wakati, kesho kuna mada gani?
Tangamano la mke na wake zake.
Kesho kuna mada muhimu pia, vipi Mtume alitangamana na wake zake. Nafikiri muhadhiri wetu atakuwa ni Sheikh Khamis Ngayani, yuko hapa, tuhudhurieni kwa wingi. Sisi ilikuwa siku zote mihadhara kama hii mpaka twende town. Kamati ya Masjid Taqwa imefikiria jambo moja muhimu sana. Maudhui kama haya tuweze kuyasikia. Leo utasema mimi nipande gari niende sijui Konse, sijui niende sijui wapi. Mada kama hizi zimeletwa huku ili sisi tuweze kufaidika. Tuimizane majumbani, walimu wa madaris, maimamu wa nini, wazazi, tujeni insha Allah taala. Baada ya maghrib mpaka isha si muda mrefu, ni dakika kidogo tu, lakini faida itakuwa kubwa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu.